Kwa wasiofahamu, Naomi aliacha mtoto mmoja tu wa pekee ambaye anaitwa Gracious. Haijawa rahisi sana kwake, na mimi kama mzazi, kwa sababu na mimi ni mama, nina watoto pia. Ni kipindi kigumu kwake Gracious. Kila kitu kwake ni kigumu. Kila anachokisikia ni kigumu. Haijawa rahisi sana, ana maswali mengi yasiyo na majibu. Haelewi tunazika nini, haelewi tunazika wapi, haelewi tunavyovizika vilikuwa wapi kwa muda wote. Anasema mama, niliambiwa mama amechomwa, sasa leo tunazika nini? Limekuwa ni swala gumu sana, lakini baadaye akaniambia hivyo tunavyovizika ndo mama, ndo mamangu Naomi, anamuita mama Naomi, ndo mama Naomi, manake amenizoea pia kuniita mama. Kwa hiyo ni maswali magumu ambayo hata ukimwangalia unaona yanamtatiza ndani yake. Kwa hiyo tunamuombea, lakini kama familia pia tunatamani kutamani kupata kansela kwa ajili yake. Ameniambia mama, nimesikia mambo mengi ya kesi, kwa sababu pia ni mwanafunzi anasoma, yuko darasa la 7. Kwa hiyo you can't hide anymore, kwa sababu kuna vitu atavipata tu kwenye vyombo vya habari, kwenye Google, hata akishika simu, marafiki, anavisikia vingi vinamsumbua anavyovisikia. Anasema nasikia hiki mama ni kweli, nasikia hiki ni kweli. Kuna vingine havina hata majibu sahihi kwa kweli. Kwa hiyo kwa miaka 5 alikuwa yuko sawa, lakini kipindi cha mwisho cha kesi kimemsumbua pia kama mtoto, lakini ana maswali magumu yasiyo na majibu. Ananiambia mama, nimesikia kuna hukumu imetolewa, ni kweli baba kaua mama. Sasa swali kama hilo ni gumu kulijibu. Tunamuombea, lakini tunaamini Mungu atamsaidia.